Tumedhamiria na tuliamini kuwa FX hapa Intelligence ndio sehemu sahihi na hatuwezi tukapoteza chance.
Sasa namkuta huyu yuko kwenye laptop. Nikasema wewe nini? Akasema anacheza kitu fulani hapa. Akasema anacheza.
Yaani nikikutana na nyinyi, yaani kuna kitu lazima niondoke nacho.
Mimi niliofu kuangalia post za hawa jamaa kwa sababu zinakutocha kishenzi ukiangalia.
Yaani hautakiwi kutoa hela nyingi nje ya soko kuzipeleka sokoni. Unatakiwa upeleke hela kidogo utoke na hela nyingi.
Kwambia sisi kama ni kwenda huko tutakwenda jua huko huko. Ni memba au ni sisi? Lakini sisi tutakwenda jua. Tushachelewa lakini twende.
So
Sasa hivi plan yako iko vipi kaka?
My plan kwa saizi, I think next week I'll be back to the game. I think next week, I mean next year, yeah, I'll be back to the game. Nitaanza now nilipoishia kwa sababu nilisha cover vitu vingi sana. So I think mwakani naendelea na resume kwenye nani, na resume huku naendelea kufanya capital accumulation kwa na resume nilipoishia ya kwenye zile classes. Nafikiri mpaka mwezi wa sita hivi, mpaka mwezi wa sita nafikiri mambo yatakuwa sawa. Hii pia imeniamsha spirit.
Of course mwaka jana nilikutana na brother hapa mlimani pale, alikuwa ameniletea pia zawadi ya picha ambayo hiyo picha aliscreenshot tulikuwa tunafanya meeting zile Zoom class. Kwa nayo afu nimeining'iniza pale ambapo nafanya trading zangu. Kwa hiyo jana nilifurahi sana kumuona yani, na leo pia nimefurahi sana kukutana naye kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo ukirudi ta arrange tu ratiba alafu taona namna ya kupeana support.
Umeisahau. Huyu jamaa ni kama tumeajiriwa pamoja. Sasa kipindi mimi nakutafuta, nadhani ndo kipindi ambacho naye alikuwa amekutafuta. Siku moja anakuja ofisini anakuta naangalia kwenye PC kama vile najaribu kutrade na nini, anauza hivi, unajua hii? Naambia bwana, mimi kuna sehemu nasoma soma kwa nani? Sasa nilipokutaja nasema bwana, mimi namfahamu jamaa. Sasa ikabidi nianze kumuuliza sasa nimekufahamu vipi sasa? Ndio chanzo chetu cha sisi kuanza kukaa pamoja na kuanza kushare knowledge. Lakini bahati mbaya kila siku ananilaumu, mbona wewe ni kama mkimbizi.
Unajua anachosema ni kweli. By then unajua yani mimi kama nilivyokuambia since 17 nishapita sehemu nyingi, nishasoma somo mwenyewe mavitabu haya, nishasomaga mavitabu ya Trading the Zone, unasoma mdude wote una summarize, unajua zile nani zile tayari, lakini unakosa mentorship. Nafikiri ndio kitu ambacho nilivyoongea darasa nikamwambia unataka uwe na nani na kufuatia story nyingi za watu wengi ambao wamefanikiwa kwenye forex, lazima uwe na mtu wa kumentor ambaye alishapita kumentor. So by then sasa mimi nilikuwa tayari start najua, kwa hiyo nikaa nafanya trading, lakini trading ambayo unafanya is like it's not really, yani unabahatisha, tunasema pengine labda itatana hapa, pengine labda itaenda kwenye resistance itafanya hivi na hivi. Kwa hivyo lakini I was making money, unatengeneza pesa. Sasa by then mimi nafanya real trading, na nilikuwa nikifanya vile ofisini, sitaki watu wajue. Nikikaa kwenye PC yangu mwenyewe nishaweka setup yangu nimeiotea mzee shwa. Kwa hiyo nani hizi euro 200, 400, 100 ngapi nilikuwa nazitengeneza. Sasa by then mimi nafanya. Sasa namkuta huyu yuko kwenye laptop. Nikasema wewe nini? Akasema anacheza kitu fulani hapa. Akasema anacheza. Yuko kwenye trading. Kwenye trading view. Anambia, kwa nacheza na graphs.
Anacheza kwenye trading view. Sema game.
Nikasema wewe, hii sio, hii ni biashara unajua. Sema mimi sijui bwana, sijui nini na nini na unaelewa. Anaanza kusoma candlestick sasa safari yako ndefu sana. Akajua hii sijui hama kimoyo moyo. Nikamwambia una safari ndefu sana. Unajua hii ndo hama, sijui hii ndo nini nini. Sijui bull bear. Nikamwambia bali nikamwambia sasa mimi naifanya lakini mimi muda mrefu nikamueleza, namuonesha live, umeona hapa nilidraw, nilifanya hivi na hivi. Akaanza kuwa naye interested. Akawa interested, nikamwambia lakini mimi kuna jamaa fulani hivi na mimi mbona nawafahamu? Akasema huyu jamaa namfahamu hivi na hivi, na nikasema ya mimi hapa kati najipanga sasa nitafute kitu fulani, hela fulani sasa nijiroll. Kwa hiyo from there tukawa tuna mimi nikawa niko very serious. Jamaa yangu sasa tukawa tunasema ya kasema naweza kumfundisha baadhi nikawa kumfundisha, lakini akawa yuko busy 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 busy.
Lakini by then mimi nilikuwa niko very serious. Kwa bahati nzuri tumekuja tena kutatu pamoja, tumekutana kama coincidence, hatujapanga, mmetu invite hapa, hatukutegemea kuona kama haya. Kwa hiyo tukiangalia wote hapa ni vijana, so nafikiri yani inaleta amani sana kama mmeweza na sisi tunaweza tukaweza vile vile. Yeah.
Actually to us inatufascinate sana. Yani unajua tunaposemaga aim is to impact million, sio tu kwa ajili ya mtu fulani asikie aim is to impact million. Yani unategemea kwamba from nowhere brother, tungepishana leo barabarani, tusingeongea tu wala tusingefahamiana, ila just because of this, just because of the industry, just because of kitu ambacho tunakifanya leo, tumekaa meza moja tunaongea, unakuwa inspired, nakuwa inspired kupitia wewe, unakuwa inspired kupitia brother. Ukitoka hapa you can't think the same. Yani hata kama ulikuwa umelala kiasi gani, ukitoka hapa lazima useme ah, nataka nifanye kama fulani bwana. Kwani yeye ameweza nani? Mbona tumesimama pale wote tuna mikono miwili, tuna miguu miwili, tumesimama pale wote tunaongea, tunacheka, kwani mimi nashindwa wapi? You know? So this is the aim ya kuwa na hizi meetup. Na mimi nafurahi sana nikikutana na watu ambao first of all, yani wengine ni kaka zangu kabisa, yani wameniacha miaka mingi, alafu ni watu ambao we can speak the same same language. We can, yani anaweza kanisikiliza ushauri, anaweza kasema brother Michael nishauri sehemu fulani, au mimi nikamsikiliza yeye, naona kabisa yo I'm in the very very right path. Kwa hiyo na enjoy sana kupata hizi moment, na pia zinakuwa zinanifanya okay, nione okay kuna kitu hapa. Hata kama nilikuwa nafahamu kuna kitu, lakini this reminds me kwamba kuna kitu, endelea kukazia, kuna kitu, endelea kukazia. So mimi nachoweza kusema of this moment ni kwamba kuna vitu vingi tutaviongea. I mean, tutaendelea kuwa kwenye trading au tutaendelea kuwa kwenye nini, lakini kila nikikutana na trader au kila nikikutana na mtu ambaye ana wish kuwa kwenye trading au anafanya trading, natamani tutoke kwenye ile perspective kama ya traders. Natamani tuvuke hizo level. Natamani tuende kwenye level za wafanyabiashara. Sio kwamba utoke usifanye trading ukafanya biashara peke yake. Hapana. Utoke kwenye level za trader uwe investor. Utoke kwenye level za, kwa sababu kuna brother mmoja alinifuata juzi akaniambia, brother, nimepata $5,000 hapa and hii hela nilikuwa naisubiria muda mrefu na nimeipata and I'm thinking kuinvest yote sokoni. Mimi nikamwambia, of course alikuwa na skills ABC, alisoma nyuma kidogo, nikamwambia kwanza kutokana na skills zako siwezi kushauri, lakini pili, it's not that way. Kwa level tulizofikia sasa hivi, yani hautakiwi kutoa hela nyingi nje ya soko kuzipeleka sokoni. Unatakiwa upeleke hela kidogo utoke na hela nyingi, si ndio? So that means ukiwa unatoka na hela nyingi, where are you taking them? Unafanya investments. Unafanya maeneo kama haya yanatakiwa tunampigia tu simu brother, tunamwambia brother, tunakuja kwenye eneo lako lililoko Paje kule, tuna jambo letu. Tunajua kabisa brother sheka kama dola 150,000 hapa zimekaa zimetulia, tunajua tuna sehemu ya kufikia. So I really wish tuwe na hiyo mindset. I really wish tuwe na hiyo levels za kufikiria, hiyo ideology kwamba okay, ndio nitakaa kwenye chati, I'll take money from the market, but I'm not just a trader, I'm an investor. Ukishajiweka kwenye, yani hata tu maneno tu mwenyewe, ukiweka trader na investor, mtu hata ukimwambia mtu mimi ni trader afu mwingine mimi ni investor, no, investor ni mtu potential sana. Hata kama hajui umeinvest shilingi ngapi, ila wewe ni mtu potential. Hata kama umeinvest 200,000, wewe ni mtu potential. Tofauti na vile ndio trading is a good career and there is where we get a lot of money, there is where tunapata pesa nyingi, there is where we get mitaji ya kufanya vitu vikubwa. Of course tuko kwenye nchi ambayo ukispeak of dola 100,000 it's a lot of money. Lakini pia tumebarikiwa tuko kwenye niche ambayo ukispeak dola 100,000 kabisa kuna siku tutalipua loti ya 10 hapa. Moto utawaka, tutapambana na broker maana atagoma kunipa. Kwa hiyo sasa tuko kwenye niche ambayo tunaona kabisa it's something very possible. It's something very doable. So we have a room of creating a path ya kutoa pesa sokoni kuja kuzileta huku nje na kufanya vitu vikubwa sana kiasi kwamba next time wewe unajicount kama investor, ila jamaa anasema ah, yule trader yule ni hatari. Yule jamaa anapitaga hapa, nilikuwa namuonaga na chati chati zake yule, ah, yule jamaa ni hatari, ana hela sana. So that's the sense ambayo nafikiri kwamba tukikutana tunabidi tukumbushane hiyo ndio path tunatakiwa tuelekee. Hiyo ndio, yani We are traders, but we are going somewhere far away from being just a trader. Very far away. So tukikutana kama hivi nagundua kabisa, okay, first thing kwanza, it's a very good thing tumegusana, tumepelekana sehemu fulani. But good enough for second thing, wapi tunafikiria kwenda? Where do we dream to go? That's the very biggest thing zaidi hata ya kukutana. So mi nafurahi sana kuona brothers, nafurahi sana kukutana na brother pale Mr. Traveler. This is the very best moment kwa sababu najua one day one time tusema nilikuwa Jambiani sehemu fulani tukaongea vitu fulani na vimetokea. Waga nasemaga on my Instagram most of times ni kwamba mimi hadi sehemu napoishi leo hii napoishi, somewhere where I pictured like 3, 4, 5 years ago. I'm very disturbed nikiwa sio kwamba nikiwa sifanyi, nikiwa nimekaa. I'm very disturbed, yani moyo wangu unakuwa unakosa amani pale ambapo nikiwa sina feeling ya kwamba where am I supposed to be 4 or 5 years from now. Yani nakuwa sina amani, najiona kama mbona kama sioni ile picha sahihi, kwa sababu for the way I've lived my life ni kwamba kuna vitu hadi nimeandika kwenye diary like 3, 4, 5 ago na vimetokea. Yani sio vitu ambavyo hata nilikuwa nimeanza trading, si ndio? Mimi naambia watu my first big business out of nikiwa shule niliandika nikiwa form 3, form 2 if I'm not mistaken. Na nakumbuka hadi dawati nilikuwa nimekaa na rafiki yangu, yani tulikuwa alikuwa mwalimu wa Kiswahili akatoka, nikapiga story hivi, unafikiria kufanya biashara gani? Mimi nikamwambia kabisa nafikiria kufanya biashara hii. Naongea sana hii biashara ya parachichi. Mimi nafikiria kufanya, nikaandika kwenye diary yangu mpaka leo diary ninayo. Diary fulani hivi ya blue. So it was like 2014, 2015 if I'm not mistaken. Ile biashara nimekuja kuifanya like 2019, 2020. So the same ways na vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha yangu. Like nimefikiria huko, kuna vitu vingine hata unconsciously ndio kukumbuka kwamba I say hapa ndani kwangu nimepanga hivi na hivi na hivi na hivi. Mbona kama hichi kitu nilishakuwa na wazo nacho siku nyingi sana. Wakati natoka Moshi kuja Dar es Salaam, nilikuwa niko so invested kwenye muziki. Very invested, like very serious. So marafiki zangu wengi walikuwa wanafanya muziki na vitu kama hivyo, mimi napiga gitaa. So I was very inspired. Kipindi hicho hata sijaanza trading, lakini tu nilikuwa natamani deski fulani hivi, pembeni gitaa, mazingira fulani hivi, you get it. Sijaanza hata trading. I have a friend ambaye tulikuwa tunafanya naye muziki, alikuwa anaitwa Gabi, Nsojo. Nikamtumiaga picha WhatsApp, nikamwambia brother, mimi nitakuja kuwa na sehemu kama. Akaniambia, kwanza unajua ni shilingi ngapi hapo? Hiyo screen tu yenyewe ni milioni 2. Alafu mwanaume kuwa na room kama safi kama hiyo ni ngumu. Haiwezekani, yaani panakuwa pamevurugika kila siku. So nikamwambia mimi nitakuwa nayo. That was like 2019, 2018 if I'm not mistaken. Hiyo kitu nikasahaugi. Wonder what? Leo ni 2015, I have the same same desk, like same same picture. Yaani mpaka ile picha inakuja kichwani hivi. That time nilikuwa hata si trade. Yaani like I was not trading, I was not like nilikuwa hata sijaanza kufikiria masuala ya trading. So I have the same same desk, same same pictures na vitu kama hivyo. So nikutana na watu kama hivi, I love to inject a seed kwamba from now mtu uanze kupata feeling, uanze kupata picha miaka 5, 10 mbele, like how, yani uanze kupata ile sense kwamba okay, nikifunga macho I can feel it, like nifanye kitu fulani, nafanya kitu fulani, nafanya kitu fulani. I'll give you energy. And me good enough, I love writing. So mi mara nyingi hivyo vitu naviandika. I can write unnecessary things, like very unnecessary. Yani nikikaa tu hivi nikifeel kwamba yo, I'm not getting any image how things are supposed to be. Hata kama ni vya miezi 3 mbele, nitaandika. Sometimes havitokei na jamii, mbona havijatokea, na go back to the board naandika tena. Sometimes vinatokea kwa udogo na bad enough pia kwa ina side effects zake kwamba unakuta visipotokea kwa ukubwa ule ambao nilikuwa nauwaza vinanitocha sana kiasi kwamba siku hizi nimekuwa na kuwa na plan A B C D E. Yani ili niwe na escape route kwamba okay, hichi kitu kinaweza kisitokee. Ndio nataka hichi lakini kinaweza kisitokee. But one day kitatokea, ila plan B ni nini? Maana ukishakuwa sasa kikikutocha unarudi zero sasa, unarudi sasa okay, sasa nishasema bwana nikipata hichi ndo nitafanya hichi. Sasa mbona hichi sijapata? So I love injecting that seed to the mind of people kwamba ukiwa unaweza kupicture vitu, ukiwa unaweza kupicture vitu kwa ukubwa, ukiwa unaweza kupicture vitu, sio mimi sio just a trader. I'm a very big person more than being a trader. Mimi ni mtu ambaye amesema anaongeaga mara nyingi since the yuko, regardless of being a trader, regardless of doing what, Nafanyaga biashara zingine and I love doing those business. Sometimes hata kwa udogo kiasi, kiasi vipi, yani naweza nikawa nafanya biashara just to get the experience without feeling kwamba okay, I am supposed to get money from this business, whatever the case it is. Sometimes nyingi zinakufa, nyingine zina develop, lakini ni kitu ambacho I know myself, like I love doing this kwa sababu si kuna zile meme zinasemaga huwezi ukaendesha LX 200 kwa degree, kwa vyeti, lazima kuna vitu ufanye. So I get the feeling kwamba okay, I have to do more, and me, I love doing business. Mi napenda kufanya biashara, napenda kufanya biashara even out of trading. So nikiwa na hata zile picha nazozipata kwamba being an investor, naona okay, what I love and what I dream mbona kama vinaenda hivi pamoja. Na kama nimesema concept ya kwamba tulichukulie soko hivyo kwamba soko sio mahali pa tujiumiza, especially sisi ambao tunaishi out of dollar. Kupata dola 100 it's a very big work. So imagine dola 1,000, dola 10,000, si ndio? Sisi sio mahali si, yani tusitumie energy nyingi kutoa hela nje ya soko kupeleka ndani ya soko. Tutumie energy nyingi kutoa hela sokoni kuzileta physically, sasa tukaziona zimebadilisha maisha yetu, tunajiona tunaendesha magari mazuri, tunaishi sehemu nzuri, tunafanya vitu vikubwa kiasi kwamba yani ukisimama unajua kabisa okay, that guy knows what he's doing.
Well spoken.
Yeah, sijui nimesema kitu ambacho kimemgusa mtu.
Yeah, unajua
Kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
honest speaking, unajua mimi unafuatiliaga sana na kuna muda mwingine honest to be, yani unajua mimi niliofu kuangalia post za hao jamaa kwa sababu zinakutorture kishenzi ukiangalia. Yaani unaona unajifanya kufikiria mimi nafeli wapi? Mbona mimi najitahidi kufanya sifanikiwi, lakini sio kwamba ikufikii, imekufikia. So you guys are a piece of advice, mimi nashauri kitu kimoja. Whatever you are doing, sio kwamba watu hawaoni. Usishangae una post kitu labda hakina viewers au kina like chache, people are just following you. Na kama mnavyosema you aim to impact millions, you guys you are impacting. Naelewa? Kwa hiyo inaweza isiwe na reward kubwa, inaweza isiwe na reward kubwa sana, msio direct, hampotezi muda.
Shukrani sana.
Yaani there are vijana wengi sana wana follow kupitia nyinyi, lakini hawawezi kupata nafasi ya ku appreciate kama hivi. So lazima kwenye trading tu, lakini pia mnaweza mkawa role model pia hata kwenye success kwa level yenu, kwa umri wenu. Inaweza kumfanya mtu akafikiria mimi nafeli wapi? Kwa nini mimi nisiwe kama yule? Mbona yule amekuwa hivi? Unaelewa? So you guys keep posting. Msikate tamaa. Naelewa? And I know hakina reward kubwa sana, lakini kina impact kwa jamii. Kuna siku tu mtu atatokea from nowhere, ni kwa sababu ya jamani niliona post Dastan. Unaelewa? Au ni kwa sababu ya fulani, na inawezekana kuna wengine pia hawezi kuamka bila kuangalia na Dastan post nini au Amsale post nini. So unapoposti pale it's like unawashtua watu, hey, mapambano yaendelee jamani, mapambano yaendelee, mapambano yaendelee. Ukisema ukasizi ukaignore ufanye mambo yako, unaweza kukuta unapoteza kundi kubwa la vijana ambao pengine ulikuwa unawabeba wewe mwenyewe kujijua. So mimi niwashauri muendelee na moyo huo, endelee na upendo huo huo. Unajua hamwezi mkalipwa thamani ya kile mnachokifanya. Unajua whatever you are doing ni kikubwa, kwa hiyo inabidi muendelee hivyo hivyo. Ipo siku tu Mungu atawalipa kwa namna nyingine ambayo hata wewe wenyewe huwezi kujua.
Shukrani sana.
So ni hivyo tu.
Shukrani sana kaka. Shukrani sana. Kama kuna mtu yote ana cha kutushauri au cha kuongea, nakaribisha.
Yeah, mimi kwa hapo hapo alipokuwa anaongea brother, sawa. Yaani ukweli ni kwamba sisi huwaga tuna huko, yaani tumezoea kuona vitu vingi au testimony nyingi za watu ambao wana trade kwa nje, mtu ambaye humjui, tunasha kusema ni scam na nini, lakini kwa unapokuwa unamuona mtu physical ni really Amrisali, Dastan, kwamba the life you want to, yani we dream to live, mnayaishi, inatupa sisi nguvu kubwa sana kwamba tunakuwa tuna tamani na sisi kuendelea kupambana tuweze kufika level ambazo mmefika nyie. Yaani kwamba mimi kuna muda naweza nikakaa nimepigwa na trading ngapi ngapi pale, lakini nikifikiria ku give up, lakini nikiangalia na, yani nikiangalia ku give up na nikiangalia na sasa ambao nimeshika mkono wangu kwa mfano wenu nyie, naona no, giving up mimi kwangu haipo, kwamba at the end nitaendelea kupambana na kuendelea kusogea mbele. Na ukituangalia sababu tumeanza miaka hiyo 2017, tuna a lot of garbages. Yaani tuna vitu vingi tumeviingiza ndani. Sasa kwenye hii level ya kuvitoa tunachukua muda. Umeona? Lakini mtu unaona kabisa mimi pale nafika kwa sababu Tayari niko na kitu sahihi. Unajua mwanzoni ningekuwa naendelea hata kuongeza tena garbage ningeona hapa ninapotea. Lakini sasa hivi nimeweka kitu sahihi. Kwa hiyo the more nazidi kupractice kinaendelea kutoa zile garbage ambazo zimejaa ndani kwetu. Kwa hiyo tunajua ni at the end na brother Amri hapa ana muda mfupi, lakini tunaona success kwake. Sisi lakini sasa unakuta mimi kwa mtu wa miaka mingi naona success yangu sio hii ambayo anayo hapa. Mimi kwangu bana, yani mpaka nije ni show off ni kwamba kutoka miaka ile mtu anasubiria labda, yani ukitaka kumuonyesha hela umejenga nyumba sio umefanya nini, ndio miaka yetu sisi wakati tunaanza. Yaani au unaendesha gari kubwa sio unafanya nini, vitu kama hivyo unasubiria vitu kama hivyo. Sasa kutokana tu havioni vitu kama hivyo, naambia subirini nitakuja kuviona. Kwa hiyo nakuta mimi yani na vitu tunaviangalia vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kiukweli ndio maana mimi napendaga mara nyingi sana, yani nikikutana na nyinyi, yani kuna kitu lazima niondoke nacho. Na nikiondoka nacho lazima nikirudi huko ni mapambano mapambano mpaka yani kieleweke. Kwa sababu kinanipa mimi nguvu kwamba at the end ninachokifanya ni kitu sahihi. Ni kwamba tu bado muda wangu mimi najua hujafika. Kwa sababu unajua kuna kipindi kitafika tunajikuta yani is not the only one una host hiki, tunashangaa ni member mwingine kama ku host kitu kama hichi. I say guys, mimi na host meet up na karibuni labda Dodoma, everything is free, watu wanakuja tuna kama walivyokuja hapa wana enjoy the issue. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo at the end vitakuwa ni kwamba na kutokana ukiangalia community jinsi tunavyoendelea kukua na kuishi ni tofauti na community nyingine, kwa sababu community nyingine mtu akishapata tunaanza kumdharau mtu ambaye amempa. So yani tunakuwa tunaendelea kuendelea kuishi na maisha yanaendelea. Mimi kwa mimi ni hayo. Na as always waga na yani be part of this community, kuwa na nyie karibu, kuwa member na vitu vingine na kuenjoy those privileges, kwa sababu kwa kwenye ile community tu ni yani siku zote mimi naambiaga watu siku zote ni one of the privilege, kwa sababu ukikuwa huko nje ukiwa unagongeka unakuta unakosa mtu wa kumwambia, mtu wa kuongea naye, lakini unapokuja unakutana na wenzako kidogo
Gongeka wote. Mimi niligongeka
unaanza kujipa kwa matumaini, kumbe ni wote, sio mimi peke yangu.
Kumbe hali si mbaya tu kwangu.
Si hali sio mbaya tu kwangu. Kwa hiyo unakuta ni kuna kilevel fulani cha matumaini unakipata jinsi nani hata unaona okay, I'm not wrong, ni kwamba tu ni market haiko sahihi kwa huu muda.
ndani mwenyewe.
Sababu unajua muda mwingi sisi unapo market inapogonga unaanza kujihisi kama ndio umekosea, yani vitu kama hivyo, yani na vitu vingine vinatokea huko huko, yani unaweza kuona mambo mengi sana, unaanza kuona
Unaweza kwenda sasa huyu mdhambi nilimkosea Mungu nini?
unaona. Kwa hiyo mambo
Unaona kama Mungu ananiadhibu.
yeah. Kwa hiyo yani
Mungu ananiadhibu.
Una feel sana.
yeah, yani kweli kwa sababu yani ukiangalia kipindi mtu alikuwa anatrade unakuta ndo kama mimi kipindi najifunza nilikuwa nakaa muda mwingi ndani. Lazima ni siku nikichoma account ndio unashangaa hata muda mwingi chakula unaweza usile.
I say that's bad.
Umeona? Yaani unaona hapana chakula hakipandi.
Usiombe. Usiombe.
Kwa hiyo yani mambo yanakuwa, lakini sasa muda mwingine unaweza ukaingia kwenye community pale. Hata ukuta yani umepiga loss, mwingine anakuambia sell stop it. Unasema kumbe sio peke yangu. Yani unaona?
Na kuna kitu kingine nauma, umetarget labda kupata 2000 au pengine 500, ikafika 450 ukaikata, alafu kaenda ikapita ikafika mpaka 1000.
Yeah. Alafu unakuta kuna mnyama huko mzee.
Anakwambia mimi nilisubiria niliteka
Mimi nienda nayo vyote vyote. Kwa hiyo yani inakuwa kuna muda inakufurahisha kwa sababu uko na party of people, kwa sababu unaona experience tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuwa hata ile giving up kwako yani inakuwa haipo, yani ni sio option. Kwa sababu okay, I'm giving up right now. Haya, Amri unamwangalia nani? Brother pale ndo muda mwingine kama tunakuchukulia kama role model. Sasa mimi sasa hivi nataka nimwangalie nani tena mwingine? Nime give up kwamba forex is not my thing. Sasa naanza tena kutafuta tena mtu mwingine, nianze kumwangalia kama role model, naenda labda kwenye kitu tofauti.
Mwingine
Then at the end tunajua yani mambo yanakuwa ni mengi sana. Ni yani ni
unajikuta wewe unakuwa malaya malaya
yeah, kwambia jack of all trades master of none. Umeona? Yani kuna huo sema nakwambia. Kwa hiyo yani wewe ndo na kweli vijana wengi sasa hivi tuna hiyo tabia kwamba unaona unagusa biashara kidogo. Sawa? Sababu ulishaona, yani mfano mtu akija sasa hivi atakuwa na tipu bana yake ingia leo anataka kutengeneza kama anachokitengeneza na ndio maisha unayoishi, si ndio? Then ndani ya muda mfupi itakuwa kitu hajakipata. Kwa hiyo this is not for me, au hichi kitu ni uongo, ni scam na whatever. Atabadilisha, ataenda kwenye betting. Ataingia kwenye betting, atajaribisha sio na nini, ataona betting is not for me. Ataenda kitu kingine. Kwa at the end ni kwamba kama nilivyoongea, ni inahitajika uvumilivu na yani kwamba mtu aweze kuvumilia kwenye hicho kitu ndani ya muda mrefu ndio utakapokuja kuona matokeo. Sababu unaweza kaa kwa hiyo muda kweli kuna step unazipiga lakini huzioni kwa macho. Yani zipo yani ndani kwa ndani tu yani jinsi unavyozidi kuendelea kupractice na kukitumia, kuna step unazopiga. Ikija sana muda mrefu sana mtu anashangaa ni normal person Amekuwa mtu ambaye ulikuwa unamwona tu hapa hapa hapa, afu unashangaa kama rocket imechomoka. Kumbe ni zile step zilizokuwa anazichukua ndogo ndogo huko ambazo zilikuwa kwenye macho ya watu hazionekani.
Kweli kabisa.
Ndio anakuja kumbe sasa ndo kama mimi mfano mimi na biashara yangu ya chakula, kumbe sasa alikuwa na biashara yake ya chakula pale, sio anauza nini na nini. Sasa hivi mbona restaurant zake sio nini, mambo kama hayo. Kumbe mimi ni vile vitu vidogo vidogo nilikuwa navifanya behind the scene ambavyo watu havioni. Vimoja vimesasa vimekuja kumaterialize kwenye real life.
Kweli kabisa.
Yeah. Kwa hiyo yani ni matter tu ya kuwa na patience na kujivumilia. Brother, karibu tena, tutakaribisha brother. Jamani na nyie karibuni sana. Upo kwenye right, yani katika issue kwenye tukiangalia kwa Tanzania au kwa East Africa, upo kwenye right path ya kuwa na intelligence na kuamini brother Amri sana na brother Dastan pale. Yaani upo sahihi kwenye sehemu sahihi kwamba ambao na utakutana na watu sahihi ambao ni community ambao kama hivi tunaona kama leo tumekutana hivi tunashare, tunabadilishana, tunashirikishana vitu tofauti tofauti, tunapeana idea na kubadilishana mawazo kwamba at the end tunapeana kwamba usikate tamaa, hichi kitu kinawezekana, ni matter of time tu. Sababu ukikata tamaa unamkatia tamaa na tena. Na kijana sasa hivi ukikata tamaa mwisho wa siku ndio maisha yanaanza kuwa tofauti. Sasa hivi ni mapambano tu ndio kilichobaki.
Kwa haraka haraka kabla hujaongea niongezee hapa kutoka kuongea blaza. Kwa upande wetu sisi, labda nizungumzie upande wangu mimi na mwenzangu ambao kidogo tunajuana, sisi hatujakata tamaa. Kwanza tunawashukuru nyewe, mna moyo wa tofauti. Sababu nakumbuka hata kipindi kile ambacho ulinipa mtu wa kunifundisha, yani umenipa mtu lakini bado unaendelea kunifuatilia. Umeona? Ni kitu ambacho sehemu nyingine ukipati. Umeona? Lakini ukiangalia kwetu sisi tuna majukumu mengi. Unakuta muda mwingine mpaka saa 4 usiku, saa ngapi, kwa unakuta unatamani ufanye hiki lakini kuna mtu mwingine tena ana kazi yake ambayo unahitaji umfanyie ili umuonyeshe matokeo. Sio kwamba tume give up, yani ni kitu ambacho kiko kwenye moyo, tunatamani na sisi tufike kule ambako kwenye imefanyaje, imefika. Kwa kama alivyosema mwenzangu, mimi naweza nikajiwekea promise hata timetable mwakani niwe serious kwenye hii issue. Na nitahitaji msaada wenu kwa karibu zaidi.
Tutakuwa pamoja sana kaka. Pia natamani tungejua zaidi vitu tunavyofanya huko.
Yeah.
Kute siku Mr. Travel akawa na issue na wahitaji au mimi au Brother Mike au mtu mwingine.
Actually nani, sio siri kwa sababu sina watumishi wa umma. Nimeajiriwa mamlaka ya maji pale Morogoro. Namshukuru Mungu. Mwenzangu pale ndiye ni Director of Finance, mimi ni Chief Internal Auditor.
Kabisa.
Okay.
Sasa kidogo pale umeshakuwa kwa level yetu nani, mtu wetu tunapewa madaraka makubwa kidogo, umepewa ukaimu pia. Sasa unashangaa vitu vingi wao wanaendelea kukutrack. Ukifanya vibaya basi wanakudrop out.
Sure.
Kwa hiyo sisi tunachukua kama ni fursa, ndio maana tunakuwa committed sana.
Kweli. Okay.
Ni muhimu, yani sio
Hongereni sana kaka, hongereni sana.
hongereni sana, lakini pia sio dhambi nyie kuwa committed. Ila wanasemaga kwamba you can't be, yani huwezi ukawa unaamini kwamba naweza nikawa na committed kwenye kitu fulani ambacho haupo bado, kwa hii kile ulichopo huko committed.
Au committed, sure.
Yani the thing you're doing is just very right. The commitment mnaweka kwenye kazi zenu ni very right. Pengine hata bila hiyo kazi yenu tusingekuwa hapa.
Yeah, so mfano ndo yani kwa ndo mfano nakwambia, mfano kama mimi ndio kwenye plan kabisa. Yani ilikuwa inaniumizaga sana. Mbona nilikuwa naenda vizuri, nikishika laptop yangu na faili langu la exercise zote na nilikuwa na keep vizuri sana. Kwa hiyo nikasema anyway, nikajipa time mwakani the end of, I mean February katikati hivi nisha kwenye plan zangu na resume perfect kabisa yani. Bado mimi ni pure member na ukiangalia kwenye Instagram yangu mimi watu wananifuataga, wewe kwa hiyo community intelligence ndio nini umesema member huko? Nasema haina haja ujue kila kitu. Kwa hiyo mimi najua tu. Kwa yani and I can't wait katika fursa ambayo sitaki, yani naisubiria kwa hamu kubwa sana ni kuwa kwenye ile community group ile ambapo sasa kishaanza kutrade unakutana na wenzako mna share nini na nini hizo signal, mna share hizo nani hizo setup na kadhalika. So I can't wait for that. Nafikiri nimebakiza mpaka mwezi wa sita nimeshajiwekea plan yangu, kwa hiyo nitakuwa nisha nani kwa
Okay. Ni sawa kabisa. Of course, mimi hapa nadhani asilimia kubwa brother tumeshakutana, brother tumeshakutana, brother hapa tumesoma wote, brother ni mara ya kwanza tumekutana, lakini naamini tutakutana zaidi. Na pia ndugu zangu hapo ambao ni wenyeji wetu, tutakutana zaidi kwenye community. Mimi nitawapa tu bonus leo kwamba nitawapa access ya course. Yeah, hivyo tuwakaribishe ndani kwa sababu
Nashukuru sana.
Na Biblia inasema hivi.
Na access zetu ziko live. Access zetu ziko live bado.
Access zetu bado ziko live.
Sababu sisi tunashukuru kwa hili, lakini mimi naamini Mungu anatulipa kwa imani, kwa sababu tulipotoka na tuliposimama, kwa sababu kipi kilitusimamisha kufuatilia baada ya kumjua Amri Salim? Tulipomjua, kwa sababu mimi mwanzo nilimjua, lakini mwenzangu ika bado nini za nje anafuatilia, lakini siku Mungu alipomjalia akaangalia setup ile siku ndio alioacha wale wote kuwafuatilia wale mentor wengine, akanambia bwana, hii hapa kozi nishaangalia bei kadhaa tayari tunafuatilia. Kilichoshawishi mimi, kwa sababu mimi akilini mwangu nilikuwa nafikiria FX ni kama college, lakini leo nilipokuja nakuta member, unakuta tofauti, kama ni college, ni chuo kulingana na zile video ukiangalia unapata treatment, naona hii ni chuo, nikienda hapa ni sehemu salama, kwa sababu huko nyuma wapo mimi na watu wengi ambao pia wamekata tamaa, lakini sisi kwa sababu sisi hatuna muda mrefu kwenye nini, lakini sisi tulipoingia sisi hatukukaa wala hatumsikiliza mtu. Tulipata ile nini mwanzo ule wa forex, lakini tukaona hii haitoshi na tutafute nani mtu sahihi wa kutupeleka, kwa sababu tushaona malalamiko, watu wanaolalamika bwana nini, lakini tukaangalia zile watu kwambia bwana, huwezi kufanya isipokuwa upate elimu sahihi, na elimu sahihi lazima ugharamike, hivi hivi huwezi ukapata. Lakini tulipoona intelligence tukasema hapa ndio solution, tufuate masharti, na ndio mpaka leo ndo sisi tulifuatilia, kwa sababu tunaye mwenzetu ambaye yupo Dar, yeye ndio anatupa zile taarifa bwana FX hivi, mpaka hii meeting inaangaliwa. Mimi na yeye nilitoka, nimeambiwa nitafute ukumbi bwana, katoka tukazunguruka, katuma picha marumaru, ikanatuma zile kumbi zile,
Nilikuwa sifahamu kama mnafahamiana.
tunajuana naye mshikaji, lakini yeye ndio na yeye elimu ile sahihi kama sisi. Yeye alitushawishi elimu, lakini sasa ana solution nini? Intelligence. Tukafuatilia nini, ndio mpaka tukafikia leo, na hatukukata tamaa, lakini tumeamini na wema aliotufanyia tunashukuru sana, alhamdulillah.
Karibu sana.
Naamini sisi na mimi naamini Zanzibar, kwa tukifanya tena hili tukio tutakuwa tuna memba, kwa sababu wapo watu ambao wanataka hivi vitu, lakini nani, community gani ambayo imestand kwa muda?
Of course mimi naamini mpaka mmededicate.
Wapo watu walizuka, lakini ndio wale wale ambao wao wenye wao labda wamechukua kitu kwa uchache, hawajui nini, wameingia wamegusagusa tayari wamekuja hawakujipanga. Lakini ukiangalia FX itakuwepo, jana ipo, leo mtu anaingia anaona fikra kama inavyokuja kwangu mimi ni college, na mtu anachukua hii ni college. Sababu ya nini? Community, wale watu ambao wako nyuma. Utofauti wenu mliokuwa hamjui na watu wengine, community ndio imejenga kuwa FX, Intelligent FX ni watu wanaona hapa nikenda mimi nimejiunga na mnyororo fulani tayari. Popote mimi ninapokwenda niende, basi nipo kwenye familia. Kama ulikuwa huna wazee tayari umepata wazee. Kwa hiyo hii ni tofauti kubwa sana na watu wengine hawana. Hichi ni kitu tofauti, na kama mtu aliplani hii 100% imefanikiwa. Mimi sina mengi ya kusema sababu tunao mengi, lakini kwa haya machache tumefikisha na tunashukuru sana.
Shukrani sana, tutakuwa pamoja kwenye point ya kukwama ya kusoma kama popote tutawasiliana.
Alhamdulillah. Sawa. Yeah. Basi sawa, hakuna tatizo.
Karibuni sana, kwa sababu nataka niseme kwamba kama mtu umededicate kutoka ulikotoka mpaka hapo, naambia kama safari ya masaa.
Sawa.
Kwa hiyo ni dedication kubwa sana unafanya.
Na furaha zaidi, unajua hii meeting sisi tulipanga toka juzi, tulijua. Lakini leo nimekaa na tukaelezea, tumeona hii taarifa, tukaambiwa bwana hii ni kwa ajili ya memba. Nikamfikishia na huyu aliona mwanzo memba, nikamwambia acha tuwasiliane tujue. Leo nimekaa nipo chuoni, ni dereva, tumewa message bwana, ile meeting itakuwa leo. Ipo. Baada ya kumaliza na mitihani ya kufanya udereva, nikaenda nikamwambia bwana, meeting ipo. Mimi nina lena ya bodaboda ni mpya kabisa, barabarani sijawahi kuingia. Yaani ndio leo naleta chombo kazini, nimekileta kina hata kama wiki mbili. Huyu bwana hajawahi kuendesha bodaboda hata siku moja. Tumetoka kule ma traffic police, itabidi tuburute ile bodaboda tujitafute njia. Yaani uone kama kichi kitu sisi tulidhamiria na ilikuwa tukisubiri kwamba tumeburuta tukatoka kwenye traffic, tulipopata njia ndio na sababu pia tukachelewa, maana tuliambiwa saa 10.
Baada ya kupata njia, huyu bwana akajua chombo barabarani, akaniambia nishaweza barabarani, safari ndio. Kwa sababu gani? Tumedhamiria na tuliamini kuwa FX hapa Intelligence ndio sehemu sahihi na hatuwezi tukapoteza chance. Tukamwambia sisi kama ni kwenda huko tutakwenda jua huko huko, ni memba au ni sisi, lakini sisi tutakwenda jua. Tushachelewa lakini twende. Alhamdulillah tumefika. Mwenyezi Mungu amejalia kuwa leo tumepata njia na kutimiza yale malengo. Tunashukuru kwa hili.
Shukrani sana.
Sawa.
Shukrani sana.
Brother pale, chochote cha kusema?
Kwa mimi cha kusema itakuwa sina mengi ya kusema, lakini labda ni turudi nyuma kwamba alikozungumzia kwamba katika kitu ambacho jamaa aliniconvince sana, lakini pia ilikuwa sikutilia maanani, kwa sababu kwenye swala la forex miongoni mwa mtu ambaye alituvuta zaidi ni huyo ambaye ni Khalfan, ambaye ameorganize vitu. Yeye ni miongoni mwa sababu ambayo ametuvuta kwenye mambo ya swala la crypto pamoja na forex. Mwanzo tulianza katika crypto na bado tunaendelea kujifunza. Tumeanza 2023 kuanzia mwezi wa 6 na bado tunaendelea kujifunza. Baada yake kikatoka kitu kipya ambacho ni forex, lakini sasa unajua Tanzania kuna hizi kampuni na ama kusema hivi vyuo ni vingi, yani competition ni kubwa sana. Kumpata mentor sahihi ni very challenging sometimes, kama una mtu ambaye kukuelekeza akakwambia kwamba ni mentor gani ambaye ni sahihi atakupeleka. Sa katika hizo pirika pirika, mtu ambaye alituconvince pia ambaye huyo ni Khalfan kuhusu IntelligenceFx. Lakini unajua mwanzo ni tofauti, kwa sababu katika mtu ambaye nilianza kumfuatilia zaidi, kuna jamaa kwenye forex, kuna mtu alikuwa anaitwa Trading Geek, ni content creator, nilikuwa namfuatilia sana. Jamaa akatuambia, bwana, kuna mtu Tanzania, hebu muangalie Tanzania. Okay, ilikuwa unajua ni sometimes kama ni dharau, unaona huyu kwamba mtu huyu ni sahihi, lakini mwisho wa siku huwezi kuamini kuja kuangalia one video yako kwenye YouTube, nikasema yes, this is the guy, kwa sababu yani hata zile masuala ya nilianza kufuatilia kwenye masuala ya wanafunzi, zile result zao ambazo nilizipata ni tofauti na sehemu nyingine, na zile hata zile analysis ni za kipekee. Yani kwa sababu sije kuona katika video zenu kuna mwanafunzi ambaye anatoa any negative comment. Nikasema of course this is the right, acha tufuatilie na tujue jinsi gani tutafikia. Na kweli tumefuatilia kwenye issue kwenye hii brandi, lakini kwa bahati mbaya kwa kidogo financial hatuko vizuri, kwa leo tumepata nafasi ya kufika hapa, kwa bora tuje tusikilize mawili matatu.
Okay.
Nashukuru sana brother.
Shukran sana kaka, shukran sana na karibu. Of course, mimi mojawapo ya kitu pia ambacho kimefanya nikasema hawa bwana inabidi tuwape cause na inabidi wajifunze kwetu regardless kwamba hawajajipanga bado. Ni kwamba tukikutanaga na watu wengi, mtu unakuta umekutana naye tu anakuambia bwana, mimi kitu kikubwa ambacho kimenileta naomba nipe kozi tu. Yaani ukiweza kunipa kozi for free, anakuwa hafahamu kwamba kuna nguvu kiasi gani ambayo iliwekezwa mpaka kozi ikawa produced na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo anaamini tu kwamba inabidi nipate for free. Lakini brother tumekutana hawajaongelea kabisa hilo swala kwamba bwana inabidi nipate for free. Wamekuja, tumekutana, tumeongea, walikuwa wananiaga kwamba wanataka waondoke. Yes, lakini pia kitu kingine brother umegusia swala la crypto. Of course si wenyewe pia ni expert kwenye hiyo angle. Kwa hiyo tutashirikiana pia na kwenye hiyo side.
Brother hapa. Hataki kabisa. Mmeshamuongezea vya kutosha sana leo. Mmeshamuongelesha vya kutosha sana.
Sina mengi ila tu ndo hivyo, tunatoa tu shukurani kwa kila kitu, kwa kila kitu.
Shukran.
Hatukuwa hivyo mwanzo, sasa hivi tuna afadhali kuliko huko tulikotokea, tunaona mwanga, kwa hiyo tunashukuru sana.
Shukran sana kaka. Mimi nadhani brother tusichukulie muda mwingi sana. Of course conversation imekuwa nzuri sana yenyewe kwamba natamani tuendelee kukaa masaa mawili mengine. Lakini ndugu zetu hapo ambao tumewazuia walikuwa tayari na wanaenda mbali. Kwa hiyo nadhani au kuna chochote.
Hapana, ni wala hata sina cha kuongezea, ila tu mimi nawashukuru sana kwa
Mimi nadhani labda tupate picha ya pamoja.
Yeah, picha pamoja ni muhimu. Nakushukuru sana kwa kufika, lakini pia yeyote ambaye ana other brothers, kama mnawaza usafiri au whatever the case it is, usafiri wa kwenda mtaani, yeah, upo.
Brother ya usafiri.
Kwa hiyo I'm pretty sure everything is fine.
Podcast yangu tutafanya.
Kwani unawahi wapi kaka?
Ah,
Ah, ndio tufanye, ile shida.
Tuongee na kama wali wapi tunaongea na brother ambaye tuna hata nusu saa tu.
Haya.
Tufanye jambo.
Jamaa alikuwa anapiga piga simu kidogo kule.
Ah, basi kama haina shida tutafanya. Hata ukija Dar es Salaam tutafanya.
Haya. Lakini never know, maybe kama chance hii leo tukafanya tu. Hata kama tumemiss, kwa sababu unaona kama hii imetokea is nice, ndio maana muda wewe ananiambia brother tukae tuongee, na sasa tunaongea nini?
Utaorganize hapo.
Lakini mint hii imekuwa unorganized, afu imekuwa natural, unajua eh.
Nacho.
Sure.
Ina uhalisia.
Kweli.
Yaani whatever spoken here ni hamna unafiki.
Kweli kabisa.
Kwa sababu hujampanga mtu yote hapa ongea, ni kwa sababu kutegemea. Kwa hiyo kila mtu amehitaji kuongea kile cha.
Kweli.
Kwa hiyo inawezekana hata hiyo unachotaka pengine inaweza kukaa. Naweza ningeenda kujipanga jana nikadanganya.
Bora zaidi.
Au tumalizane tu baba.
Okay, tungepata picha pamoja. Baraka siku
Nataka mimi bwana niharibie video yako. Unajua video nilioishoot mimi kule.
Ibra kwanza anakuja anakugusia dakika 12. Labda nimemaliza.
Anasema hiyo tayari hiyo.
Anakwambia hiyo tayari.
Sasa unamrudia kutokana na bajeti.
Leo. Issue sio hata mahali nilipo.
Makubaliano ya biashara, vitu vingine huku na vitu vingine vingi sana.
Kupata knowledge.
Wakati unafikiria kwamba bana hapa sasa na mimi nitafute kazi.